Shahidi wa nane upande wa jamhuri katika kesi inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake sita ameendelea tena kutoa ushahidi wake baada ya jana kutokamilisha kutoa ushahidi ni kutokana na muda wa mahakama kuisha. Lakini leo Bwana Johnson Kisaka ameendelea tena kutoa ushahidi wake huku akiongozwa na wakili Felix Kwetukia akimwomba hakimu kuwasha mitambo ili shahidi aweze kutambua linki za video zilizopo kwenye flash diski na ripoti ya chati aliyoandika ripoti ya uchunguzi wa video za CCTV kamera ambazo ni katika tukio lililotokea kwenye tawi la CRDB kwa Murombo siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Mahakama ikaridhia baada ya upande wa utetezi kutokuwa na pingamizi juu ya swala hilo. Nikukumbushe, Johnson Gibson Kisaka yeye anaishi Dar es Salaam, ni afisa uchunguzi wa kielektroniki kutoka maabara ya mamlaka ya kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Dar es Salaam. Ana umri wa miaka 35. Ameongozwa na wakili Felix Kwetukia ambapo alimuomba hakimu kuwasha mitambo ili shahidi aweze kutambua linki za video zilizopo kwenye flash diski na ripoti ya chati aliyoandika ripoti ya uchunguzi za video za CCTV kamera. Mahakama ikaridhia baada ya upande wa utetezi kutokuwa na pingamizi juu ya swala hilo. Akaja afisa TEHAMA wa mahakama na kuunganisha mitambo, projekta na laptop, kisha akaweka flash diski kwenye laptop projector au sinema ikadisplay, kisha ukutani kwenye upande wa kulia wa mahakama mbele. Shahidi Johnson Kisaka akasimama mbele ya mahakama na kuanza kufungua mafaili yaliyokuwa kwenye flash diski iliyokuwepo kwenye laptop. Na baada ya kufunguka, shahidi akaieleza mahakama, akaonyesha cheti na ripoti ya uchunguzi aliyoiandaa siku ya uchunguzi ikiwa kwenye faili lililoandikwa CRDB kwa Murombo, na kuonyesha chaneli tatu za linki za video na CCTV kamera, fomu namba 28 na 29 za TAKUKURU zilizojazwa kwa ajili ya kufanyika kwa uchunguzi huo. Wakili wa serikali Felix Kwetukia aliyekuwa akimuongoza shahidi huyo akamwambia basi inatosha, projekta ikazimwa na shahidi akarudi kizimbani. Akiongozwa na wakili Kwetukia, shahidi akaiomba mahakama ipokee vitu hivyo, flashi na cheti cha taarifa ya uchunguzi kama vielelezo vya mahakama. Mawakili wa utetezi wakiongozwa na wakili Moses Mahuna walipinga vikali kupokelewa kwa vielelezo hivyo, wakidai kuwa ingekuwa ni muhimu video zilizopo kwenye flash disk hiyo kama linki za kamera zifunguliwe ili wasije kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Wakili wa Jamhuri Felix Kwetukia alipinga hoja hiyo na kuieleza mahakama katika hatua hiyo ya awali hawawezi kujadili content, maana kufanya hivyo kunaweza kuleta ushawishi kwa mahakama. Mahakama ikaridhia hoja hizo za jamhuri, ikakubaliwa na hakimu Dr. Patricia Kisinda akakubali kupokea vielelezo hivyo. Ikaibuka hoja nyingine kwa wakili Moses Mahuna, akaieleza mahakama isipokee kabisa kielelezo hicho cha flash kwa kuwa kwenye display kuna peji zaidi ya moja zilizoonekana, lakini shahidi ali on yes na peji moja tu. Hivyo kama mahakama itapokea kielelezo hicho, basi kwenye kujadili vielelezo hivyo watajikita kwenye peji moja tu. Wakili Gwemelo naye akasimama pia kusema jamhuri haijaleta vifaa vilivyorekodi hizo video ikiwemo CCTV kamera pamoja na laptop iliyoelezwa kuwa video hiyo iliyopo kwenye flashi iliwekwa humo. Baada ya hapo akanyanyuka wakili upande wa serikali Tracy Gervas akaieleza mahakama kwamba sheria inataka shahidi kukifahamu kielelezo na sio lazima mawakili wa utetezi walazimishwe ndipo kielelezo kipokelewe, na akaeleza kushangazwa kwa nini wanataka klipu hiyo ionyeshwe mbele ya mahakama. Na kuhusu kuleta CCTV kamera na laptop, alisema kuwa ile ni mifumo ya kibenki na laptop kuwa vyote ni vitendea kazi viko na vinatoa taarifa, na taarifa hizo zimewekwa kwenye flash disk ambayo ilikuwepo mahakamani. Kwa kuwa shahidi ameshaieleza mahakama namna ilivyojenerate taarifa hizo zilizopo kwenye flash disk, basi flash hiyo ni document halali, na kuiomba mahakama Kuipokea. Baada ya hapo akasimama tena wakili upande wa utetezi Bwana Gwemelo akaendelea kupinga vikali, akasema jambo hilo haliwezekani kwa kuwa bado dokumenti zile hazijakamilika. Mvutano wa kisheria ukajitokeza, lakini kwa kuwa muda wa mahakama ulikuwa umeshakamilika, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda akaiahirisha kesi hiyo mpaka siku ya Jumatatu itakapoendelea tena. Hivyo basi Ole Sabaya na wenzake hao sita wamerudishwa katika gereza kuu la Kisongo, ambapo Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili bado wanaendelea kutumikia kifungo cha miaka 30 gerezani katika gereza kuu la Kisongo. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, mimi ni Alphonse Kusaga. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment Kusaga TV.